سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na durusu zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tutatazama masala moja katika masala au katika masail za kifiqhi ambazo kwamba tunaweza kujipatia faida, kama nilivyokuambieni kwamba hazitokuwa na mdorongo, hatutokuwa na series mfululizo wa maudhui moja, bali tutachupia chupia hapa na pale. Almuhimu inshallah siku inapita na sisi tunapata faida yoyote. Sasa leo tuangalieni masala moja katika masala za kifiqhi ambazo kama natarajia tutapata faida. Masala hii ni masala ambayo kwamba ina khilafu kidogo kwa wanavyuoni, nayo ni masala ya mtu ambaye kwamba anasali sala ya magharibi. Kama mnavyojua kwamba magharibi ina rakaa tatu. Akatokea mtu nyuma yake ambaye kwamba mtu huyo kashasali magharibi, lakini anataka kujiunga na yeye ili aisali kama ni nafila. Nafila sala ambayo kwamba ya nyongeza tu, haikulazimu, kwa sababu mtu haijuzu kukariri faridha mara mbili kwa siku. Haijuzu kusali ya dhuhuri mara mbili au alasiri mara mbili, hapana. Ikiwa utasali mara ya pili, basi ile ya pili inakuwa ni nafila kama zilivyo katika vitabu vya fiqhi na hadithi. Sasa je, huyu mtu ambaye kwamba kaja kujiunga kwa imamu ambaye kwamba anasali sala ya magharibi, na mtu huyu sala hii anayesali yeye ni nafila nyongeza tu, je, aisali vipi? Asali rakaa tatu kama anavyosali yule imamu ambaye kwamba anasali faridha, akitoa salamu imamu na yeye atoe salamu, au je aongeze rakaa moja iwe rakaa nne, kwa kutazama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasali sala ya nafila yenye rakaa witir kama tatu au tano ngapi? Hapana, sala zake za nafila itakuwa ni rakaa mbili mbili, kama ni mbili, kama ni nne, kama ni sita, kama ni nane, namna hiyo. Au asali rakaa mbili, baada ya rakaa pili atulie vile vile, amsubiri imamu amalize rakaa tatu alafu atoe salamu, au jambo hilo halijuzu kabisa. Kwa hivyo hizo ndo kauli ambazo kwamba zipo kwa wanavyuoni. Wengine wanasema kwamba utasali rakaa tatu kama anavyosali imamu vile vile, na hakuna mushkila katika hilo. Yani wewe umekuja imamu anasali sala magharibi, wewe ushasali magharibi, sasa hivi unataka kusali sunna, yani si sunna, tuseme ni nafila, unataka kuisali ile sala yake, kujiunga nayo upate ujira, upate thawabu, basi na wewe utasali rakaa tatu kama anavyosali wao. Hiyo ni kauli moja. Kauli ya pili wanasema kwamba hapana, kwa sababu kama tulivyoeleza haijuzu kusali sala ya nafila au haikupokewa kama nafila inasaliwa rakaa tatu, basi atakayefanya hivyo, atakayesali nyuma ya imamu namna hiyo, ataongeza rakaa ya nne. Yani baada ya imamu kumaliza ataongeza rakaa nne. Lakini wenye kauli hiyo wanasema hivi, mpango wake unakuwa ni hivi: imamu atasali rakaa ya kwanza, ya pili atakatahia, na ya pili atakatahiyatu, na wewe utakatahiyatu pamoja naye. Halafu rakaa ya tatu akikaa tahiyatu, basi wewe utakaa tu, lakini huisome tahiyatu, utanyamaza kimya. Hawa wenye kusema kwamba tuongeze rakaa nne, akimaliza imamu akitoa salamu, utanyanyuka au utasali rakaa yako ya nne na utakaa tahiyatu kamili mpaka mwisho, utatoa salamu. Hii ni kauli ya pili.
Sheikh Said Qanubi anasema kwamba kauli mbili hizi ndio ambazo kwamba zina nguvu. Yani katika hizi ukiamua kutendea kazi ile kauli ya kwanza kwamba na wewe usali rakaa tatu kama anavyosali imamu, basi inakubalika. Ukisema uongeze rakaa nne kama vile ulivyosema wa pili, pia inakubalika. Lakini kuna kauli mbili ambazo kwamba zinafuata, anasema kwamba kauli hizi ni dhaifu. Kauli ya kwanza ambayo ni kwa hapa itakuwa ni ya tatu, ni kwamba sala ya namna hiyo haijuzu kabisa, yani haifai kumfata imamu ambaye kwamba anasali rakaa tatu ikiwa wewe unasali nafila, madamu unasali nafila. Na si kwamba ni magharibi tu, hata ikiwa ni sala ya witri vile vile, ikiwa wewe ushaisali unataka kusali nafila, kwa mfano unasali nafila, pamoja na kwamba masala haya na khilafu nyingine tena ambazo kwamba hapa hazituhusu, tuziache kwanza. Basi wewe hutoisali sala hiyo, haitokubalika kusali kabisa kwa mtazamo wa hawa grupu la tatu. Lazima ukimfuata imamu iwe ni sala ambayo kwamba ina shafi ndani yake, yani ni sala ambayo kwamba kuna rakaa zenye kugawika mbili, nne, namna hiyo. Ikiwa wewe unasali nafila, tunachozungumzia mmoja anasali kitu faridha, mmoja anasali nafila. Na wengine wanasema kwamba wewe ukisali sala ya magharibi na imamu, na hali ya kuwa wewe ni unasali nafila, imamu anasali faridha, basi wewe utasali raka zako mbili. Ukifuata raka mbili pale, raka ya pili utakaa kitako vile vile. Baada ya kukaa kitako, imamu atanyanyuka, atasali raka yake ya tatu mpaka kitoa salamu, na wewe ndio utatoa. Hii ni kauli nyingine. Kauli mbili hizi za mwisho Sheikh Said Qanubi anaona kwamba ni kauli dhaifu. Kwa hivyo kauli ambazo kwamba tunaweza kuzitendea kazi ni zile mbili za mwanzo, moja katika mbili. Ikiwa wewe unasali nafila ukamkuta imamu anasali sala magharibi, ama utasali naye raka tatu kama yeye, au utaongeza raka ya nne. Ukiongeza raka ya nne, basi pale imamu anapokaa tahiyatu ya mwisho katika raka ya tatu, hutosoma kitu wewe, utakaa tu utasubiri atoe salamu alafu utanyanyuka. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.